Akasema baadhi ahli alilm, ukitaka mambo yako yawe SUPA, ukiona mambo yako hayakai sawa, sisi watoto wa Temeke Sheikh Rashid tunasema ukiona moja haikai, mbili haikai, kimbilia kutoa sadaka, utaona mambo yatafunguka. Walidhalika katika suratu At-Talaq katutaka sote tutoe, mwenye kipato kikubwa atoe, anaipata kipato finyu pia atoe, ambapo wengi hatufahamu hilo shekhe wangu. Mtu akisikia aya za kutoa kwenye Qur'an akili yake inakwambia, ah, mimi sihusiki, ni fulani na fulani mabilionea wale. Shekhe, na wewe umo, nani kakutoa kwenye aya hii? Hebu angalia Allah anasema nini? Liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati. Kaanza na bilionea eh? Liyunfiq dhu sa'a min sa'ati, yule mwenye wasaa kipato kikubwa tajiri atoe kadri ya uwezo wake unavyomruhusu. Tayib, asiyekuwa na uwezo, maskini, mlala hoi, yemishi halo, yeye mwenyewe anachokipata akimtoshelezi, huyo naye bibi kaachiwa? La, kuachiwa. Akitaka mambo yake yafunguke, hicho hicho sumni aigawanye, ingine aipeleke katika fi sabilillah, katika khairati mbalimbali. Akasema waman qudira alayhi rizquhu, waman qudira alayhi rizquhu. Qudira nini? Aliyudayiq alayhi. Dalili ya qudira kwamba ni tadyiq hapa katika suratul Anbiya, wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdir alayhi, ay an lan nudayiqa alayhi. Kwa hiyo waman qudira alayhi rizquhu, yule ambaye riziki yake anapata finyu, hajasamehewa shekhe, falyunfiq, atoe naye hivyo hivyo, mimma atahu Allah, kutokana na kile ambacho Allah amempa. Man natija ayuha alikhwa, sayaj'alu Allahu ba'da usri yusra, Allah atampa wepesi baada ya ugumu. Mlango wa kutoa kusema kweli ni mlango mzito, na an-nafs ma tuhib, ash-shaytanu ya'idukum al-faqr, shetani anakwambia utafilisika hivi na vile, lakini Allah katika aya hii wasifu alama ya kwanza, ishara ya kwanza ya wale aliowaandalia pepo ambao akawaita kwamba nimewaandalia wacha Mungu. Anakuja kutueleza wasifu wa kwanza wa hao wacha Mungu, akasema alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharra, ni wale wanaotoa katika shida na katika raha, katika hali zote, madama anacho hajali, anatoa.